Haki za raia. Na ndio maana hawa wanafanya michezo, wanadhani na wanapenda wenyewe, wakishafanya mambo yao yasahaulike na jeshi, na ikiwa hayajasahaulika wamekwenda mahakamani, haribu ushahidi. Ibara ya 9, ibara ya 9(2)(a) ya katiba ya Zanzibar mkisoma inasema wazi kwamba mamlaka ya nchi ni ya wananchi na serikali na vyombo vyake vyote vitapata madaraka kutoka kwa wananchi. Hapa panazungumzwa nini? Panazungumzwa sovereignty, kwamba sovereignty belongs to the people, na wanaitekeleza mamlaka yale makuu ya nchi. Ndio ile nilosema ndani ya taarifa yangu kwamba haki ya kuchagua na kuchaguliwa, haki ya kuweka madarakani serikali wanayoitaka. Hichi ndio kilele cha haki za raia. Leo kinachezewa namna kama sasa. Ungetegemea kwamba kama unasema wao wafuate taratibu za consultation, hawana. Na si tu wao hawana, hata unapochukua wewe hatua. Nimetaja mfano, tulipeleka barua tarehe 30 Oktoba alfajiri, chini ya masaa 24 tangu kukamilika kwa hicho kinachoambiwa uchaguzi. Na ukiona barua ambayo ilikuwa na ushahidi, ukiona majibu yao ya dharau kabisa ya sentensi mbili, na ndio umekuwa utaratibu wao. Kwa hivyo sisi japo na yako mengi, sio hilo tu. Mnakumbuka swala la daftari la wapiga kura. Wewe yote taarifa yao ya jana umesikia, wanajisifu kwa uwazi. Uwazi upi? Uwazi wewe tumekuandikia kwa barua kutaka daftari la wapiga kura, which is a public document. Mimi nikuulizeni, matokeo hayo wanayosema waliojitangazia, mmewahi kuyaona nyie yale matokeo ya mpaka vituturi ya kimoja kimoja yako wapi? Wameyatangaza ZEC. Kwa hivyo engagement unafanya na mtu ambaye tayari yuko tayari kwa hizo engagement. Na hiyo sema hawa wameprove, hasa tume hii ya mara hii, kiburi tu ndio kinachoongoza. Wewe unachukua kazi ya kuongoza, kusimamia haki za watu. Hii si kazi yako. Mheshimiwa Othman wana kauli yake kwamba wewe ungeamua kuuza togwa tusingekuingilia, sababu togwa ni lako. Ungetaka kumuuzia unataka, usitaki kumuuzia hakuulizi. Lakini unapochukua kazi ya umma, umma una haki ya kukuhoji. Lakini wewe umefunga milango, kila kitu matamko tu. Kwa hiyo tusema engagement tumefanya nyingi, hazikuonesha tija. Nadhani lugha wanaoifahamu ni hii hapa ya kuzungumza na umma, na wao watajipima wao wenyewe. Na niseme katika dunia za kistaarabu, njia kama hizi, chombo kama kile kinapaswa kuchukulia serious mambo kama hayo. Ndio dunia za watu zetu zinapokuwa. Lakini ukiwa unaongozwa na kiburi, hujali. Lakini twende, tutafika. Salim Vuai, ndugu yangu, umezungumza kuhusu kwamba wamesema kwamba wataharibu nyaraka, lakini katika dunia leo kuna hard copies na soft copies. Kwa hivyo labda anachokusudia wao ni hard copies tu. Sema hiyo itakuwa ni speculation, na sisi hatuwezi kuingia katika dhana. Katika dunia leo ukisema nyaraka kwa maana ya document, mimi ukiniuliza mimi nitakwambia ina involve zote. Lakini pili, swala lolote litakalokuwa, hata dunia leo, hata unapokuwa ume digitize, bado mtu akiitilia shaka kile ambacho umekidigitize, anakwenda kuverify, kuhakikisha kupitia hard document. Kwa hivyo bado hard document zinahitajika, lakini narejea tena pale pale hard copies, lakini narejea pale pale kwamba Wewe unajua una kesi mahakamani na wewe ni mdaiwa. Utu na haki na uadilifu unakutaka uzingatie hilo. Kama ni kosa la jinai, narejea tena, nikirejea tena, ni kosa la jinai kuharibu ushahidi kwa jambo ambalo liko mahakamani. Na nirejee tena, wewe unajificha kwa kivuli cha siku 90, kwani sheria imelazimisha kwamba baada tu ya siku 90 uharibu au uteketeze, au imekupa ruhusa ya kuharibu baada ya siku 90? Na kama nilivyouliza huko, kwa nini mara hii tu haraka hii unakimbiwa kufichwa nini? Aibu gani? Kashfa gani unayo unakimbia kuificha? 95 tumefanya uchaguzi, 2000 tumefanya uchaguzi, 2005 tumefanya uchaguzi, 2010 tumefanya uchaguzi, 2015 tumefanya uchaguzi, 2020 tumefanya uchaguzi. Mbona hakuja kuwa na haraka hii kwamba siku 90 zikitimia kama vile umekaa unangoja saa ifike tu unakimbilia kuficha nini? Anasema yes, kunaweza kuwa kuna soft copies, hard copies, lakini hata soft copy watu wakitilia shaka anakwenda kuihakiki, kuiverify kupitia the original hard copy. Na umeniuliza kwamba je, katika maeneo mengine hakuna kipengele cha kuteketeza? Mimi sikijui katika mambo mengine,